Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen. Nasi tukiendelea kukufahamisha yanayojiri ni kwamba kamati ya usalama ya kaunti ya Garissa imefunga mara moja kituo cha mafunzo ya dini ya Kiislamu cha Quba kufuatia malumbano ya uongozi yaliyosababisha kujeruhiwa kwa watu kadhaa. Kamishna wa kaunti hiyo Ramadhan Mwabudzo amesema kwamba uamuzi huo uliafikiwa baada ya mashauriano na wakuu wa usalama na viongozi wa Baraza la Waislamu la SUPKEM pamoja na wanasiasa. Mwenyekiti wa baraza hilo Abdullahi Salat aliunga mkono uamuzi wa serikali na kutaka wale wanaoleta mtafaruku katika kituo hicho wakamatwe na kushtakiwa kwa kuchochea hisia za kiukoo.
Tunafunga hapa kufikia siku ya leo hadi siku ile tutapata suluhu. Sisi sote kama viongozi tuko radhi wiki wiki, wiki mbili, wiki mbili, lakini tutatafuta suluhu tukiwa sote tuko nje ya hapa.
Hatutakubali Waislamu wapigane hapa. Watu already wamepigwa, siko watu kwa hospitali, watu wameumia, na sisi jukumu yetu hatuwezi kuangalia, hatuwezi kuangalia. Ni jukumu yetu kuhakikisha kwamba hapa kuna peace, na wale watu ambaye wanataka kuomba waombe vizuri.
Hivyo mheshimiwa, tunaomba ya kwamba kwa serikali atupatie time ya kupeleka hizi majamaa kugawanya, kupeleka ile nchi wanafanya dawa, unaona. Na hii hakuna vita sasa ambaye kitu inatendeka inatendeka, na kila siku bahati mbaya inatendekage kitu.
To my opinion now, my personal opinion, mimi naona watu 10 kutoka kwa group hiyo na watu 10 kutoka kwa group hii tuchunge hapa. Serikali itukubalie sisi 10 10 and that's enough.